Yo what's up, karibu sana mtazamaji wa channel yako pendwa Elly Media. Kazi yetu ni ile ile tu kuweza kukuletea yale mainformation yote makali ambayo na deserve kuyapata from January to December, Monday to Sunday morning till next morning, na ule unyama wote mkali ambao umekuwa na deserve kuupata kutokea hapa hapa Elly Media. Sisi tumekuwa ni watu wa kwanza kuweza kukuletea ule unyama wote mkali. Why you got to know. Mwishoni mwa video naomba usahau kuniwekea maoni yako comment section, lakini kumbuka pia kulike pamoja na kusubscribe. Utakuwa moja kati ya watu ambao mmeweza kutisha kinoma noma. Kama ni mgeni pia utaona maandishi chini ya video hii, utayabonyeza, itabadilika rangi kutoka kuwa red mpaka itakuwa colorless. I think you already know what it is. Utakuwa umetisha like nobody's business. Na love lako ambalo umekuwa unatuonesha linatufanya sisi tuendelee kujifeel more energetic and motivated to our job na kukuletea kile kitu ambacho umekuwa una deserve kukipata from January to December, Monday to Sunday morning till next morning na January to December. Sasa kikubwa ambacho na inabidi ufahamiane nacho this time around tulichonacho mezani ni kile kitu ambacho kinawahusu mafoma sign E. Nazungumzia watu ambao walikuwa signed chini ya ile record label kubwa hapa Tanzania, kwa maana ya record label ya kwanza Tanzania na Afrika Mashariki kwa ukubwa, kutokana na vitu ambavyo amekuwa akivifanya, kusaini wasanii wakali, kuleta project tofauti tofauti ambazo zimekuwa zina make sense katika jamii. Lakini pia ni record label ya pili kwa Afrika kutokana na kuwazalisha wasanii wakubwa. Ya kwanza ni Mavin Records ya Nigeria ambayo iko chini ya mtu mzima Don Jazzy, lakini ya pili ni record label ya Wasafi Classic Baby kwa maana ya WCB Wasafi ambayo iko chini ya mnyama mkali Diamond Platnumz, King COZ, Chibudi Chibudenga, Simba kutoka katika mbuga ya Tandale, wengi wakipenda kumuita Nasibu Abdul Juma Isaac kwa majina mbali tunukiwa na wazazi, lakini wengine pia wanapenda kumuita Diamond Nyange. Sasa nataka niwazungumzie mtu mzima HARMONIZE Monenga Jeshi Tembo pamoja na mtu mzima RAYVANNY Vanny Boy Toy la Kichina. Ni mmoja kati ya watu ambao wanazidi kuingia katika headlines wiki hii kutokana na vitu ambavyo wanavifanya. Tunafahamu kabisa kwamba wote hao walikuwa signed chini ya ile record label ya Diamond Platnumz, WCB Wasafi, lakini baadaye waliweza kujiangua kutoka katika record label hiyo, na mpaka this time around kila mtu anafanya mbigidi mbishe zake. As I told you before, nitakusanua na kile chote ambacho kimezidi ku happen, lakini pia nipende kutoa shout kutoka kwa wanetu kutoka ndani ya mipaka ya 254 Kenya. Mmekuwa ni wana ambao mmekuwa mna show love, mnasema mnatupenda, na sisi tumekuwa tunajifeel honor and we do glorifying your love. Tuna appreciate kile kitu ambacho mlikuwa mnakifanya. Wanetu kutoka 256 Uganda pia mmekuwa ni wana ambao mmekuwa mna support ya so zetu, mna support movement zetu, na sisi we do say thank you. Lakini wanetu pia kutoka ndani ya mipaka ya 255 Bongo Tanzania, mmekuwa mna show love, mna make love, mnatufanya sisi tukujifeel more energetic and motivated to our job, and we do say thank you too. Sasa kikubwa ambacho inabidi nikusanue nacho this time around pia kuhusiana na RAYVANNY Vanny Boy pamoja na mtu mzima HARMONIZE Monenga Jeshi Tembo ni kwamba kunavyo vitu sasa ambavyo vinazidi kuwa connect, vinazidi kuwaunganisha, yani ni matukio ambayo yanafanana kwa watu hawa wote wawili ambao waliondoka katika ile record label ya Wasafi Classic Baby. Moja kati ya kitu ambacho inabidi ufahamiane nacho this time around ni kwamba ukiwa upo chini ya record label ya WCB Wasafi, lazima usipike kichungu kimoja na Clouds FM, Clouds Media Group kwa maana ya CMG ambayo iko chini ya mtu mzima Joseph Kusaga, kutokana kwamba ni media ambazo hazina partnership yoyote, lakini pia ni media ambazo tunaweza tukasema kwamba hazipiki kichungu kimoja. Sasa tunakumbuka HARMONIZE kipindi akiwa chini ya record label ya WCB Wasafi alikuwa ni mmoja kati ya watu ambao hawapiki kichungu kimoja na record label ya Clouds FM pamoja na Clouds Media Group kwa maana ya CMG. Lakini pia tunakumbuka RAYVANNY Vanny Boy kipindi ambacho yuko chini ya record label ya WCB Wasafi pia amekuwa ni mmoja kati ya watu ambao hapiki kichungu kimoja na ile record label ya Clouds Media Group kwa maana ya CMG. Lakini this time around tunaona the way ambavyo baada ya kuwa ameondoka katika record label ile ya WCB Wasafi, Amekuwa ni mtu ambaye anafanya interviews tofauti tofauti na Clouds, lakini ukiachana kufanya interviews tofauti tofauti pamoja na Clouds, amekuwa ni mmoja kati ya ambao anafanya shows. Tunafahamu kabisa kwamba Clouds wanayo Fiesta ambayo inafanyika mwaka huu. Tunafahamu Fiesta ni moja kati ya tamasha kubwa ambalo limewatengenezea mazingira mazuri wasanii wengi kutoka ndani ya kianda cha muziki wa Bongo Flava, ukiwazungumzia kina Diamond Platnumz, King COZ, Chibudi Chibudenga, Simba kutoka katika mbuga ya Tandale, wengi wakipenda kumuita Nasibu Abdul Juma Isaac kwa majina ambayo alipewa na wazazi, na wasanii wengi tofauti tofauti na wasanii ambao walitokea katika tamasha la Fiesta. Ni tamasha ambalo liliweza kuwatengeneza na kuweza kuwafikisha pale ambapo walipo sasa. Ni tamasha ambalo hapa katikati kutokana na Uviko 19 ni moja kati ya tamasha ambalo tunaweza tukasema kwamba lilikuwa limefifia kwa muda, lakini this time around limeweza kurejea, limeweza ku turn back again, na ni tamasha ambalo tunaliona kabisa lina nguvu za kutosha, lina energy ya kutosha. Ni tamasha ambalo pengine linaweza kuja ku take over this time around, na mwaka huu tunategemea makubwa kutoka katika tamasha lile pale la Fiesta ambalo linazidi ku happen, na huu ni mwaka 2022. As I told you before, sasa hawa watu wanazidi kuwa na coincidence ambazo zinafanana. RAYVANNY alimaliza tofauti zake na Clouds baada ya kutoka WCB, lakini HARMONIZE pia tunafahamu kabisa kwamba ni wakati ambao wamekuwa wanafanya partnership, media partnership kati ya record label yake ya Konde Music Worldwide pamoja na Clouds kwenye matamasha yake tofauti tofauti kama Afro East Carnival, lakini na HARMONIZE World Tour ambayo alifanya mwaka jana kutoka Septemba mpaka Novemba, na RAYVANNY pia amemaliza tofauti zao. Pengine tutegemee collab kutoka kwa wawili hao, tutegemee kazi ya pamoja au tutegemee kuingia mkataba wa pamoja wa kuziunganisha record label zao kwa maana ya Next Level Music ambayo iko chini ya mtu mzima RAYVANNY Vanny Boy na tayari inafanya kazi na wasanii kama Mac Voice, lakini pia tutegemee kuwaona wakiunganisha record label kama KONDEGANG, Konde Music Worldwide ambayo inafanya kazi na msanii kama Angela the Black Queen, lakini inafanya kazi na mtu mzima Iblang ukimfahamu kama Chinga, lakini pia ikifanya kazi na mtu mzima Kill pamoja na Chidi, vijana ambao walimeguka kutoka katika record label ya Kings Music ambayo iko chini ya mtu mzima Ali Saleh Kiba, wengi tukimfahamu kama King Kiba. As I told you before, nategemea maoni yako yatakuwa ni muhimu sana yakihusika kwenye comment section, and I do say thank you for each and everything. Pia utakuwa umetisha like nobody's business ukiendelea kushow love ya kushare kazi zetu kutoka comment zako ya comment section, kulike, kushare pamoja na kusubscribe. Utakuwa wakati wa wanyama ambao meza kuumiza kinoma noma. What you got to know, I got no more words to say, but what I can say, I do say thank you for each and everything. If you get a comment, please drop your comment. I wanna reply anytime. Na kikubwa pia huwa napenda kutoa shout kwa wanetu ambao wamekuwa mnaonekana sana kwa comment section. Na sign out, boom shakala.